Wakakupa plan B. Kwa kwake naona ni advantage kuwa nao wote kwenye timu yake, kwa sababu ni wachezaji wenye top talent na hakuna klabu ambayo isingetamani kuwa nao, kuwamiliki wachezaji wa aina ya kina Vini, Rodrigo, Bellingham pamoja na Mbappe aliyekuja kuwa join.
Wachezaji wote. Ansu Fati alianza kama Yamal.
Hiyo sasa ni kweli.
Alianza hivi hivi. Una wasiwasi na Yamal anaweza akapita kwenye au ni kwamba Ansu amefeli.
Nafikiri unajua tunapokuwa tunazungumziaga mafanikio ya mchezaji, especially wachezaji vijana, tunasahau neno moja, kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu. Yaani kwamba anapokuwa ametokea, kwa mfano kama Lamine Yamal, miaka 15 anaanza kucheza kwenye mashindano makubwa, timu kubwa, tunakuwa na matamanio ya kumuona akiendelea kuperform kwenye kiwango kile na kuwa bora zaidi, lakini tunasahau kwamba haya ni maisha, lolote kwenye maisha yanaweza ikatokea. Na kwa wanamichezo hakuna jambo ambalo huwa wanaliomba kwa Mwenyezi Mungu awajalie kuwalinda na kuepusha na majeraha. Kwa katika umri mdogo ukipata jeraha kubwa, ile serious injury ikakuweka nje muda mrefu, mwaka mmoja kwa mfano, kama ilivyotokea kwa Ansu Fati, inakurudisha nyuma sana, especially kwenye mpira wa ushindani, yani ukiumia kwenye kaliba ya vilabu kama Barcelona na Real Madrid inauma sana, kwa sababu ukikaa nje miezi 6 msimu mzima, usitegemee utakaporejea kwamba watu watakuwa wanakusubiri. Utakuta tayari watu wameshajitengeneza setup mpya bila wewe kuwepo, na walioingia wamesha gain momentum, na ndio utakuwa ndio mfumo unaendelea, inabidi usubiri watu watoke waweze kuingia. Ndio kilichotokea kwa Ansu Fati. Alikuwa top kabisa, akarejea tena kwa bahati nzuri, nakumbuka amerejea Leo Messi ndo ameondoka ameenda PSG na akapewa jezi namba 10 ya Messi. Lakini kwa sababu ya majeraha ambayo yalikuwa yamemsumbua, amemweka nje muda mrefu, hakubahatika kurudi kwenye kiwango kile alichokuwa amekifikia wakati anapata majeraha. Basi ikawa bahati mbaya.
Kwa Yamal bila injuries tutegemee one of the best player.
No, kuna factors nyingi.
Okay.
Injury nimezungumza kwa sababu ni jambo ambalo linaweza likahatarisha pia career yako moja kwa moja. Lakini kuna mambo mengine factors, kwa mfano
Kocha mpya
exactly, unaweza kubadilisha kocha, akaja kocha mpya akaja na namna nyingine ya anataka timu icheze, namna ambayo inakufanya wewe usiwe bora. Yaani kocha anaweza akaja akatengeneza mfumo ambao anaamini mfumo huo ndio utaipatia timu matokeo, na huo mfumo ukamwathiri yeye, kwa sababu utamfanya ashindwe kufanya kile ambacho yeye anakifanya akiwa na kinachompa ule ubora ambao tunauona. Kwa hiyo hilo mosi, hilo la pili. La tatu ni mazingira yenyewe. Yule mtoto mdogo sasa hivi nafikiri ulimwona juzi kwenye Euro, wenzio akimaliza game yeye anaenda chumbani, anaenda kufanya anaenda kwenye Zoom, anaanza kufanya anafanya tuition.
darasani mtihani
Juzi nimemuona yuko na mama yake na baba. Atafika sehemu yule atakuwa amekuwa maarufu, amekuwa sasa na uwezo wa kuishi mwenyewe. Sasa hapo ndo hiyo ndo napopima sasa na nyingine.
utakapopima uwezo wake.
Kwa hiyo kuna factors nyingi kwa wachezaji ambao wanapata umaarufu na majina makubwa wakiwa bado wadogo, wanakuwa na changamoto kubwa ku maintain ile status kwa muda mrefu.
Pigala, swali la mwisho. Now La Liga baada ya kumpata Kylian Mbappe is the best league
La Liga has been the best league since then. Kwa hiyo sitaki kuamini ujio wa Mbappe utaifanya La Liga iwe, yani ule ubora ambao ilikuwa nao Mbappe anakuja ku maintain, lakini pia na uwepo wake utasaidia kwenye kufanya recruitment ya new funds, kwa sababu vijana wengi wanamfuatilia sana Mbappe na ana ushawishi kwa vijana, lakini pia anakwenda kuiongezea kuongeza ile fan engagement na
maintain. Thamani.
fan engagement nafikiri ndio kitengo chako nakijua vizuri, kufanya mashabiki wafuatilie. Kwa hiyo ni asset kwa La Liga, uwepo wake utaifanya La Liga at least iweze kukua kwenye top of the mind za wafuatiliaji wengi sana wa soka duniani.